Jibu. Jibu.
Jibu kwa mashaka. Mtazamaji pote ulipo, ninakaribisha kwenye kipindi murwa kabisa, kipindi safi yenye kuelimisha, yenye mada jibu kwa mashaka. Ninakukaribisha ili tuweze kuambatana pamoja nawe, tufahamiane na tuweze kufahamu malengo na makusudi ya kipindi hiki. Kipindi hiki ni ya kuweza kukusaidia kupata majibu kwa mashaka na maswali chungu nzima ulizo nazo. Kipindi hiki ni kipindi ambacho ni kipya kabisa na inaangazia sana mahitaji ya kila mwanadamu juu ya mashaka, juu ya maswali ambayo hajapata majibu. Na nataka nikuhakikishe mtazamaji pote ulipo, ni furaha ya kipekee utakapoambatana na sisi, kwa sababu utapata majibu inayoridhisha, isiyo na shaka na kuhakikisha imani yako. Ndugu mpendwa, utapata pia kuhakikishiwa na kuwa na tumaini tutakapojibu kadri ya uwezo na pia ushahidi wa maandiko matakatifu. Mpendwa, tembea pamoja nasi, chukua kalamu yako na daftari, keti mahali pazuri bila kusumbuliwa, ili uweze pia kunakili na kuweza kuandika mafundisho haya. Nitaka nikuhakikishia kwamba ni mafundisho takribani 13, mada 13 itakayoangazia na ni misingi ya imani ya kila mmoja ili apate kumtambua Mungu wake. Itaweza kupatia tumaini ya maisha ya sasa na maisha ya baadaye, maisha ya uzima wa milele, na hata kupa suluhisho ya maswali chungu nzima ulizo nazo. Ni kipindi safi, ni kipindi yenye kuburudisha, ni kipindi yenye kupa matumaini. Usikose siku baada ya siku, mada baada ya mada, ili upate kufahamu mtiririko huo itakayoangazia sana mafundisho ambayo ni jibu tosha. Biblia ndiyo msingi, maandiko matakatifu ndiyo misingi yenye kujibu maswali yetu yote. Mpendwa, pamoja nami tutakao kuwa tukishirikiana kwenye kipindi hiki, pale mwalimu mwenzangu kutoka sehemu za Lodwar, mkaaji wa Chebareria, si mwingine bali ni mwalimu anaye uzoefu sana, Mwalimu Emuria. Ningeweza pia kumkaribisha aweze kukaribia kwenye kipindi.
Asante.
Pia pamoja nami nina mwanafunzi shababi hapa ambaye ako na maswali chungu zima. Atatusaidia sana kuangazia maswali aliyo nazo na dukuduku. Na katika dukuduku zake pia tutaweza kupea majibu. Na najua pia mtazamaji ulipo nyumbani, wewe pia una maswali chungu nzima, na hata kama ungepewa nafasi ungekuwa hapa kuuliza maswali. Lakini hata hivyo, huyu ndugu wetu mwanafunzi shababi huyu ambaye anaitwa Yohabu wa Kennedy ataweza pia kutusaidia kwa upande huu wa maswali. Karibu ndugu Kennedy.
Shukrani za dhati. Karibu katika kipindi hiki cha Jibu kwa Mashaka.
Asante sana mtazamaji, karibu sana. Tutaweza kuendesha kipindi kwa pamoja, na naamini ya kwamba tutabarikiwa, tutaweza kupewa tumaini na mashaka tulizo nazo tutapata majibu na tutamtukuza Mungu. Pamoja, kabla tujaendelea, ningependa kumkaribisha mwanafunzi Yohabu aweze kutuongoza kwa maombi.
Hebu tuamini tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, e Mwenyezi Mungu Baba uishie mahala pa juu mbinguni. Tazama tunakuja miguuni pako siku hii ya leo, tukiwa na wingi wa shukrani kwa yale ambayo umetutendea. Katika kipindi cha leo kinachohusisha maswali ya majibu dhidi ya mashaka, tungependa uweze kutuongoza, uweze kutufunulia njonzi na uweze kutusaidia ili tunapoenda kuelekea katika masuala ya kipindi hiki tuweze kuwa na fafanuzi zaidi, ili mtazamaji atakapoweza kuyapata haya ataweza kupokea wokovu. Hebu tuongoze katika Roho wako, tuongoze katika haya yote, kwani tumeomba machache kupita katika jina la Kristo mkombozi wetu.
Amen.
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 Asante sana mwanafunzi wetu kwa siku ya leo ambaye anaitwa Yohabu wa Kennedy.
Naam.
Pia mwalimu, karibu kwenye kipindi.
Asante sana.
Somo la siku ya leo mtazamaji, mahali ulipo, ketu makinike, ni somo nyeti kabisa, somo lenye tumaini. Je, Mungu yuko? Mungu, Mungu. Watu wengi wana miungu, watu wengi wanaamini ya kwamba Mungu yupo, kuna wale hawaamini Mungu yupo. Je, Mungu ni nani? Mungu yupo. Mwalimu, nitaweza kuja pale. Je, Mungu yupo?
Okay, asante sana.
Yeah.
Bila shaka Mungu yupo. Hiyo ndio kitu ambayo nataka iweze kujulikana na viumbe vyake vyote duniani, ya kwamba Mungu yupo.
Naam.
Mungu yupo.
Ambaye ndiye anawalea viumbe vyake. Ambaye ndiye chanzo cha viumbe. Ambaye ndiye alianzisha kila kitu ambacho kinaonekana. Huyo ndio Mungu ambaye tunamzungumzia.
Asante.
Yeah.
Tumeambiwa, tumehakikishiwa na mwalimu ya kwamba Mungu yupo na unaweza kudhihirisha kwamba Mungu yupo bila Biblia, na hata kwa ndani ya Biblia tutajua kwamba Mungu Mungu yupo.
yupo.
Sijui mwalimu, mwanafunzi una swali?
Hebu sasa mwalimu, ikiwa basi kama kuna Mungu huyu yupo, hebu pengine niulize basi katika swala hili la Mungu.
Ndugu Yoabu. Naam.
Je, Mungu huyu ni nani? Ningependa kumjua kama yupo, sasa yeye ni nani? Mungu huyu ni nani? Pengine mimi sijapokea wokovu huu. Sasa Mungu huyu ni nani?
Hebu sikia swali nzito hilo linaloulizwa ambayo imekanganya ndugu yetu na pia na wengi wetu. Hata wengine hawajui kama Mungu yupo, wanafuata tu dhana na watu pia. Mwalimu, je, Mungu yupo na ni nani?
Okay, asante.
Naam.
Mpenzi mtazamaji, bila shaka Mungu yupo na ndiye anayekusaidia wewe na ndiye anayenisaidia mimi. Ndani ya Biblia, kwanza katika ulimwengu ambayo tunaishi, kuna miungu wengi, si mmoja. Kuna Mungu mke, kuna Mungu kijana, kuna Mungu ng'ombe, kuna Mungu mti, lakini sasa kuna Mungu wa kweli. Na huyu ili Mungu aweze kuitwa Mungu, kuna kitu ambacho amefanya.
Na hata kuna Mungu wa dunia hii.
Kuna Mungu wa dunia hii.
Aha.
So ndani ya Biblia, Mungu wa kweli.
Ndio.
Soma kitabu cha Yeremia 10:10 na 12.
Kitabu cha Yeremia
Inasema, Bali Bwana ndiye Mungu wa kweli, ndiye Mungu aliye hai, mfalme wa milele.
Inasemaje?
Mbele za ghadhabu yake nchi yatetemeka, wala mataifa hawawezi kustahimili hasira yake.
12.
12.
Naam.
Ameiumba dunia kwa uweza wake, ameuthibitisha ulimwengu kwa hekima yake, na kwa ufalme wake amezitandika mbingu.
Asante sana. Biblia inasema ya kwamba Bwana ndiye Mungu wa kweli, ndiye Mungu aliye hai. Miungu zingine ni vijisanamu ambazo hazina pumzi ndani yake. Na wengine pia wanatumia viumbe ambavyo Mungu huyu mwenyewe aliviumba, na tena wanatumia kuwa kama Mungu wao.
Kwa hivyo unasema Mungu ili awe Mungu ni muumbaji.
Ni muumbaji.
Kwa sababu ili mtu aqualify awe Mungu aumbe.
ni lazima aumbe.
Lakini si aumbe kwa vitu ambavyo viko tayari.
Viko tayari.
Vile vinatokana na yeye. Bila kuchukua kitu kingine kuwepo ili aweze kutengeneza.
Yeah.
Kwa hivyo Mungu bila shaka ni muumbaji.
Yeah.
Aha. Kwa hivyo nafikiri mwalimu ameeleza vizuri sana kwamba Mungu ni muumbaji. Ili Mungu hawa kweli ni lazima awe ameumba.
Hakika hapo sasa, shikilia hapo mwalimu kabla hujabandikika pale pale basi. Ningependa kuuliza hivi, ikiwa basi Mungu huyu ni muumbaji, pengine muweze kunipatia historia, Mungu huyu aliyepo ni Mungu yupi aliyekuwepo kabla ya Mungu huyu? Pengine mnifafanulie zaidi. Kabla ya Mungu huyu alikuwepo Mungu upi, na huyu Mungu alitoka wapi? Pengine nipate tafsiri hiyo.
Mtazamaji, swali hilo ni swali nyeti kabisa, swali nzuri. Na sidhani kama ni hapo peke yake amekuwa akiuliza swali hili. Nafikiri hata mimi nilikuwa nikijiuliza swali, kwani Mungu alitoka wapi? Nani alikuwepo kabla ya Mungu?
Yaani hivi mwalimu, kama mtoto aulize, baba wewe ni baba yangu, kabla wewe nani alikuwepo?
Naam. Alikuwepo.
Alikuwa anaitwa baba.
Atasema na babu ya babu ya babu.
Na kabla ya huyo na kabla ya huyo Sasa wanajaribu kuelezea. So Mungu, kabla Mungu huyu, nani alikuwepo?
Naam. Nani alikuwepo?
Ama anaitwa nani huyo mwenye alikuwepo kule nyuma?
Ndio, nafikiri ndio swali lake.
Ndio swali lake.
Kabisa.
Wacha tuangalie ndani.
Ndio maandiko.
Wacha tuangalie maandiko.
Asante.
Maana jibu letu lote linapatikana ndani ya Biblia.
Katika maandiko ya Biblia.
Katika kitabu cha Ayubu. Ayubu 36 mstari wa 26.
26. Aha.
Biblia inasemaje? Ayubu 36 mstari wake ni 26.
26.
Inasema,
Tazama, Mungu ni mkuu, nasi hatumjui. Hesabu ya miaka yake haitafutiki.
Asante. Fungu hili linasema tazama Mungu ni mkuu. Hiyo ni point number 1. Mungu ni mkuu.
Mkuu.
Alafu namba 2, nasi hatumjui.
Aha.
Namba 3 anasema hesabu ya miaka yake haitafutiki.
Aha.
Umeona sasa? Hesabu ya miaka yake haitafutiki.
Kabisa.
Sasa ukitaka kujua vizuri ni Mungu yupi aliyekuwepo kabla huyu Mungu, unasoma kitabu cha Isaya.
Aha. Aha. Isaya.
Tuangalie sasa. Isaya anasema namna gani?
43.
43.
Haya, mstari wa 10.
Ya. Hata mpaka 12 inasemaje?
40 10:12 inasema, ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, na mtumishi niliyemchagua, mpate kujua na kuniamini na kufahamu ya kuwa mimi ndiye, kabla yangu hakuumbwa Mungu awaye yote, wala baada yangu mimi hata kuwapo mwingine.
Inasema? Ya.
Mimi, naam, mimi ni Bwana, zaidi yangu mimi hapana mwokozi.
Mimi. Ya. Mimi ni Bwana, mimi ni Mungu, zaidi yangu hakuna mwingine. Hivyo ndivyo Biblia inaeleza.
Aha.
Hata ukisoma pale 46 mstari wake ni wa 9.
Mwalimu, kabla hujaenda 46, kuna uhondo hapa.
Hapo.
Anasema kufahamu ya kuwa mimi ndiye, kabla yangu hakuumbwa Mungu awaye yote. Na swali letu la ndugu yetu ilikuwa ni kwamba kabla Mungu nani alikuwepo?
Aha. Kama
Kwa hivyo
Na kumbe hakuna.
hakuna.
hakuna mwingine kabla ya nani? Kabla ya Mungu.
Kabla ya Mungu huyu.
Yeye ndiye Alfa na Omega.
Aha.
Na Omega.
Aha.
Yeye ndiyo mwanzo wa kila kitu na mwisho.
Na mwisho.
Mm. Ha.
Sasa halafu ametoa katika 46.
Yeah.
Kwa hivyo Mungu hakuna mwingine.
Katika 46 haya yake ni ya 9. Bado anajieleza vile vile kwamba huyo Mungu
Naam.
Mhm.
ndiye yeye alikuwemo, na anatangaza, kuna maneno ambayo anatangaza ambayo hayakuwepo. Hebu soma sasa hii andiko.
Eh.
Sifa nyingine ya pili ya Mungu kwamba Mungu
Sifa ya pili.
46.
alikuwepo tangu mwanzo
Yeah.
Eh.
na hakuna mwingine kabla yake.
Ndio.
Eh.
Naam.
Inasema, kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu, wala hapana aliye kama mimi.
Endelea 10.
10 inasema, nitangazaye mwisho tangu mwanzo, na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema, shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote.
Asante sana. Katika fungu hili inasema ya kwamba kumbukeni mambo ya zamani za kale. Naam, maana mimi ni Mungu. Hakuna Mungu mwingine ambaye anaweza kutoa historia ya zamani. Kwa mfano, saa hii tunasomewa ndani ya Biblia ya kwamba mbingu na nchi ziliumbwa na Mungu.
Ehe.
Viumbe vilivyomo ndani ya mbingu na nchi na katika sayari zingine ziliumbwa na Mungu. Ni nani aliyekuwemo wakati Mungu alipokuwa akiumba?
Mm.
Hakuna mwenye alikuwemo.
Hakuna.
Hata huyu Musa anayeandika uumbaji, mwanzo wa uumbaji, hakuwemo.
Hakuwepo.
Eh.
Lakini Mungu kwa sababu anataka kuwajulisha watu wake yeye aliyekuwapo na anayeendelea katikati ya viumbe vyake, aliye chanzo cha viumbe.
Ehe. Mm.
Ndio maana anamwambia Musa, andika. Mungu aliumba mbingu na nchi kwa siku 6.
Mm.
Kwa hivyo mwalimu, ni kwamba sifa nyingine ya Mungu ni kwamba yeye anajua mwanzo
Mhm.
Yeah.
na anajua mambo yatakayokuja.
Yeah.
Na akitaka jambo lifanyike, anafanyika.
Uwa.
Kwa sababu huwa akihitaji linakuwa. Kwa hivyo Mungu anafahamu kila kitu.
Inakuwa. Yeah.
Kwa hivyo huyu ndio Mungu ambaye tunamwamini.
Asante. Yeah.
Mm.
Sijui kama naam.
Lakini mwalimu, hapo nimefahamu vema. Lakini pia kuna jambo linalonichanganya zaidi, linalonichanganya katika mawazo yangu zaidi kabisa. Ni kwamba mnasema ya kwamba kunaye Mungu ambaye ni Mungu huyu ambaye ni muumba. Lakini kuna swala hili ambalo linasema kwamba kuna Mungu katika hali ya utatu. Kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Sasa kwani kuna Mungu watatu ama kuna Mungu wangapi? Ama sielewi hapo. Kuna Mungu wangapi gani?
Aha.
Baba, Mwana na Roho. Sasa sielewi tafsiri hii ya Biblia, pengine mnieleze.
Tatizo lako ni kwamba kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Ama ndio tatizo ulilo nalo.
Ningependa kujua Mungu ni wangapi?
Ungetaka kujua, je, Mungu ni wangapi? Mwalimu, utasema nini juu ya huyu Mungu? Je, huyu Mungu wako wangapi?
Oh, asante sana.
Naam.
Nashukuru sana mpenzi mtazamaji.
Naam.
Swali nzuri limeulizwa. Mungu ni wangapi? Maana katika makanisa mara nyingi husikika kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Mwana, Roho Mtakatifu.
Wanafanya Mungu Baba.
Sasa nataka tuweze kuangalia ni watatu ama namna gani?
Sasa Mungu hawa ni watatu? Aha. Ama namna gani?
Ndani ya Biblia anatambulika Mungu mmoja.
Naam.
Ndani ya Biblia anatambulika Mungu mmoja.
Naam.
Hebu nisaidie katika kitabu cha Wakorintho Alafu ndio tuweze kuangalia kwa upana. Wakorintho wa pili 8 mstari wake ni wa 6. Wakorintho wa pili 8 mstari wake ni wa 6. Kama umepata usomi. Biblia inasemaje?
Hata tukamwona Tito kuwatimilizia neema hii kwenu kama vile yeye alivyotangulia kuanzisha.
Unasoma kitabu gani?
Wakorintho wa pili 8.
ngapi? Mstari wa ngapi?
Mstari wa 6.
Oh, wa pili, wa kwanza samani. Tuangalie tu vizuri.
Yeah, tuweze kuhakikisha hilo.
Yeah.
8 mstari wa 6.
Yeah.
Inasema, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo na sisi kwa yeye huyo.
Asante. Biblia inasema hivi. Maana swali limeulizwa, kwani Mungu ni wangapi? Biblia inasema ya kwamba lakini kwetu sisi, manabii, mitume na hata sisi ambaye tumeamini. Kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, kuna koma hapo.
Naam.
Aliye Bwana Samani narejelea.
Baba.
Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake.
Ndio. Kwake.
Umeona hiyo?
Naam.
So Bwana ni mmoja, sisi zote tumetoka kwake na tunaishi kwa huyo Bwana huyo. Na akasema hivi, kuna Bwana mmoja Yesu Kristo ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo. Angalia jinsi Bwana Yesu anazungumziwa na jinsi Bwana Mungu anazungumziwa. Wanasema kwa Bwana Mungu vitu vyote vimetoka, kwa Bwana Yesu vitu vyote vimetoka. Kwa hivyo yule Mungu ambaye ni mmoja na ndio huyu anakuja kujidhihirisha katika hali ya mwili.
Vimetoka. Basi mwalimu, kumaanisha kwamba huyu tutakuja tuweze kuangalia kipengele hivi vizuri sana.
Naam. Yeah.
Tufahamu, kwa sababu ya muda wetu kidogo tungependa tuende pumzikoni ili turejelee hapo hapo tuweze kujua huu Mungu mmoja na utatu umetokana na nini na tupate kufahamu. Msikilizaji wangu, mtazamaji wangu pote ulipo, makinika, usiondoke, usiende mbali. Tunaenda pumzikoni kwa dakika chache, kisha tutarejea hapo hapo ili tuweze kujuzu na kuelimishana juu ya swali hili nyeti kabisa, Mungu wa utatu.
Naam.
Asante.
Hakika. Asante.
Mpenzi mtazamaji, asante sana tena, tunakaribisha kwenye kipindi hiki. Huenda ikawa umejiunga pamoja nasi wakati huu, haukuwa pamoja nasi na umeingia na umefungua televisheni yako na hivi sasa unashangaa ni kipindi gani? Ni kipindi cha Jibu kwa Mashaka. Na leo tulikuwa tukiangazia juu ya Mungu. Mungu yupo na Mungu ni nani? Na tumedhihirishiwa wazi kwa ushahidi wa maandiko kwamba Mungu yupo, tena ni Mungu wa utatu. Na ndio mahali tulipofikia kwamba je, huu utatu, Mungu wa utatu, je, Mungu ni mmoja? Na tena tunasikia kuna Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Karibu mtazamaji. Mwalimu, hapa ni vipi?
Jambo la kwanza ambalo limetokana na swali ambaye mwanafunzi aliweza kuuliza ni kwamba ninaposikia watu husema kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na pia kuna Mungu Roho Mtakatifu.
Naam. Kabisa kabisa.
Naam.
Je, ni watatu hawa ama ninyi mnaaminije? Sasa katika Biblia imesema ya kwamba Mungu ni mmoja.
Mmoja.
Lakini katika Mungu mmoja sisi huwa hutamka hivi kama vile Biblia inatamka. Kuna Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Hatusemi Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, kwa sababu itakuwa inaonekana vitatu.
Kuna
Lakini nasema Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Huyu ndio Mungu.
Aha. Ambayo tutapata ushahidi huo kwa maandiko.
Mungu ndio.
Hebu tuangalie maandiko, tusije mtu akasema kwa mtazamaji asije akasema sisi tunafanya nini?
Yeah.
Tunasema maneno yetu.
Yeah.
Kitabu cha waraka kwanza Yohana.
Asante.
Naam, 5 mstari wake wa 8.
Ni wa 8. Asante.
Haya.
Yeah. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wake ni wa 8.
Yes. Mstari wake wa 8.
8. Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja.
Yeah.
Aha. Mwalimu,
So Biblia inasema ya kwamba wako wangapi?
Watatu mbinguni,
Washuhudia wa wapi?
Mbinguni.
Baba, Mwana
Mwana na Roho
Mhm.
na Roho Mtakatifu.
Mtakatifu
Mm.
Na watatu hawa ni umoja.
ni umoja. Naam.
Mm.
Hakuna utofauti. Ndio maana anasema ya kwamba katika Wakorintho ile ambayo tulisoma, tuna Mungu mmoja ambaye viumbe vyote vinatoka kwake na sisi zote tunaishi kwa ajili yake.
Mhm. Aha.
Na kuna Bwana mmoja ambaye viumbe vyote vimetoka kwake na sisi tunaishi kwake.
Mhm.
Kwa hiyo huyo Mungu ni mmoja huyo, lakini anajidhihirisha katika sehemu nyingi. Anajitokeza kama mwana, anajitokeza kama Roho.
Naam. Kama roho.
Mm.
Maana yake roho je ni Mungu?
Roho ni Mungu.
Mm.
Haya, kuna ushahidi ya kwamba roho ni Mungu. Hebu tuangalie kitabu cha, alafu turejee kwako
Ndio.
Mm.
mwanafunzi, kama sijui kama umeelewa jambo hili.
Haki.
Na tunaposoma ili ieleweke ya kwamba tunapozungumzia roho, tuelewe tunazungumzia Mungu.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Tunapozungumzia mwana, tunaelewa ni Mungu.
Mm.
Lakini wanapokuwa wote pamoja tunasema ni nini? Ni Mungu mmoja.
Mungu. Mungu.
Mm.
Hebu tusomee pale ili tuweze kuangazia kitabu cha Yohana 4 mstari wa 24.
Mhm.
Asante.
Naam.
Yohana inasema namna gani?
Yohana 4
Yohana 4:24.
24.
24 inasema
Naam.
Inasema
Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Aha. Na kweli. Kwa hivyo Mungu ni roho. Kwa hivyo tunapozungumzia juu ya Roho Mtakatifu, hatuzungumzii kiumbe, bali tunazungumzia Mungu.
Aha.
Anaweza kujidhihirisha kwa moto, anaweza kujidhihirisha kama upepo, kama njiwa, lakini huyo ni nani?
Aha. Mhm.
Ni Mungu.
ni huyo Mungu mmoja huyo.
Mhm.
Huyo huyo Mungu. Naam.
Aha. Basi pengine niulize ha, katika hiyo hali ya roho sijaelewa. Kuna makanisa mengine mhubiri anapohubiri anasema kwamba fire roho, yani sasa ameshikwa na roho. Sasa sielewi kuna hawa roho sasa wako kwa kiasi gani? Kuna roho wa gani? Kuna roho wageni na kuna roho ambao nawajua ambao siwajui. Sielewi kuna roho, utajuaje kwamba una roho ule wa kweli?
Aha.
Roho wa kweli ni upi?
Basi mtazamaji, tunaona ndugu yetu angetaka kujua roho ni wa kweli. Hata hivyo hatutakosa kumjibu, lakini mada yetu ilikuwa ni kudhihirisha Mungu ni
Ni nani?
Nani?
roho, na roho ni nani?
Mm. Mm.
Ni Mungu.
Ni Mungu.
Mm.
Lakini akawa anashangaa mwalimu, kuna wengine wanasema kwamba roho ni moto.
Mm. Mm.
Ya Mungu ambaye ni roho hujidhihirisha wakati mwingine kama moto. Kwa mfano kwenye kitabu cha Kutoka utapata 3.
Tatu. Yeah.
Ya, utapata kuona kwamba Mungu anajidhihirisha kwa moto kwenye kijiti.
Kwa moto.
Mm.
Ina kama kana kwamba inateketea. Unaweza kusoma pale ili mtazamaji wangu pia aweze kusoma na kuelewa kwamba tunaposema fire ama tunaposema moto tunamaanisha kwamba Mungu aweze kujidhihirisha.
Mm.
Anaweza kujibithili na kuweza kuonekana kwa hali hiyo.
Kitabu ni cha Kutoka.
Naam.
Mhm.
Mlango ni wa 3.
Mstari wake.
Mstari wake ni wa kwanza na kuendelea.
Naam.
Mm.
Ama mstari wake wa pili basi kwa haraka.
Kwa haraka.
Inasema ya kwamba malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti, akatazama na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea.
Naam. Kwa hivyo moto unaweza kudhihirisha uwepo wa nini?
Wa Mungu.
Wa Mungu ama roho.
Mm.
Naam.
Asante sana basi hapo. Pengine basi nimeweza kuelewa na kuchanganua swala hilo kuhusiana na roho.
Naam.
Pengine sasa niulize katika dunia hii kuna mambo mengi ambayo naona yanafanyika. Na pengine niulize katika hali hii ya upole. Je, katika dunia hii kuna Mungu wa dunia hii kweli? Manake sasa sielewi, ni kama kuna watu fulani wanaonekana kusema kwamba hao duniani hapa ndio kwao milele na milele hadi wafe. Hasa kuna Mungu wao wa hii dunia ama namna gani?
Aha. Hebu mwalimu anauliza swali nzuri sana.
Ndio.
Unajua kuna watu wanadhani ya kwamba Mungu yupo, lakini kuna pia maandiko yanavyosema kwamba kuna Mungu wa dunia hii. Halafu tutofautishe kati ya Mungu huyu na yule. Sijui kama mwalimu utatuambia nini juu ya Mungu wa dunia hii, kama kunaye Mungu wa dunia hii.
Okay, asante sana.
Naam.
Jambo la kwanza, Mungu ni mmoja ambaye tumezungumzia tena, Mungu wa kweli au Mungu muumba mbingu na nchi.
Muumba mbingu na nchi. Naam.
Hao wengine wote wamepachikwa tu, wamepewa jina la yule Mungu ili kuwapotosha wana wa Mungu wasije wakafanya namna gani, wakawa na uelewefu juu ya Mungu muumba wao.
Shetani amechukua nafasi hiyo duniani ya kujiita Mungu. Lakini si kwamba shetani aliumba chochote. Sanamu imechukua nafasi ya kuitwa Mungu duniani, ama watu wamepatia jina sanamu Mungu.
Kwa hivyo mwalimu unamaanisha kwamba yule mtu atakayechukua nafasi ya kuabudiwa ndio sasa atakuwa ni miungu ambayo umefanya kuwa Mungu.
Na si kwamba sanamu iliumba, na si kwamba shetani aliumba. Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hivyo duniani kuna mtu ambao watu wamemchukua kana kwamba ndiye Mungu.
Yeah.
Yes, ni nani huyu?
Sasa shetani katika kitabu cha Wakorintho wa pili 4 mstari wake ni wa 4 amechukua nafasi ya kuwa Mungu duniani na kuwafanya watu wasije wakamwamini yule Mungu ambaye aliwaumba. Hebu soma hii andiko.
Korinto 4 4 4 4 inasema, nikianzia 3, lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu.
4. Biblia inasema ya kwamba ikiwa injili yetu imesitirika, kusitirika maana yake ni kufichika. Ikiwa injili hii tunayoihubiri hapa imefichika, basi imefichika kwa wale ambao wamepotea.
Ambao Mungu wa dunia hii amefupisha fikira zao
Mungu wa dunia hii amepunguza ufahamu wao juu ya Mungu.
wao. Kwa hivyo kutokufahamu Mungu, kuna jamaa anaitwa Mungu wa dunia hii ambaye amefanya nini? Amesababisha.
Amesababisha hiyo jambo.
Aha, ndio watu wasioelewe Mungu wa kweli, na huyu ni shetani.
Na huyo ni shetani. Yeah.
Aha.
Na pengine mwalimu niulize tukiwa papo hapo, je, Mungu wa dunia hii, manake unajua kwa hali nyingi nimekuwa na marafiki zangu ambao ni Wakristo, lakini wanaenda kanisani wanaswali. Kama nilipokuwa na rafiki yangu kule katika shule, alikuwa anaswali sana ili Mungu aweze kumsaidia aweze kufanikiwa katika mitihani yake. Lakini jinsi alivyokuwa anazidi kusali ndivyo alivyozidi kupata alama zilizo mbaya zaidi. Lakini unapata yule ambaye asali anafaulu, anafanikiwa zaidi. Sasa mwalimu, ningependa pengine sielewi hapa hivi. Ni kwa nini kuna uwezekano ya kwamba Mungu huyu ambaye anaabudiwa wa dunia hii ana uwezekano wa kupatiana vitu kumshinda Mungu wetu ama namna gani?
Kwa hivyo wewe umechanganyikiwa sana kana kwamba
Maana mimi nimechanganyikiwa sana. Maana najaribu kuomba, nimeona akiomba ili afanikiwe, akapata alama mbaya sana. Na yule ambaye hakuomba akafanikiwa zaidi.
kwa hivyo akaona
Kwa hivyo nikaonelea ni kwamba nikana kwamba heri basi ni yule Mungu wa dunia anajibu.
kwamba aha.
Inawezekanaje?
Mpendwa mtazamaji pote ulipo, huenda ikawa umekuwa na maswali kama kaka wetu Yoabu, kwamba yaonekana watu ambao wanafanya mambo ambao mchi Mungu wanafanikiwa kuliko nini?
Kuliko wale wanaomcha.
Mpaka wengine wanapima masomo kwamba usipofaulu kwa masomo wewe Mungu wako afanye nini?
Akujibu.
Hakujibu.
Akujibu.
Je, mwalimu, inawezekana kwamba ni kweli mwalimu? Na mwalimu anapotafakari, hebu tusomee kitabu cha Zaburi 73. Si wewe peke yako, kuna baadhi ya watu waliokuwa na maswali hata ndani ya Biblia kama yako.
Asante.
Kitabu cha Zaburi 73 itaweza kutupa mwanga zaidi kuweza kuelewa.
73.
73 mstari wake, anzia mstari wa pili.
Wa pili inasema, nami miguu yangu ilikuwa karibu na kupotoka, hatua zangu zilikuwa karibu na kuteleza.
Daudi anasema nini? Kwa nini?
Maana naliwaonea wivu wenye kujivuna, nilipoiona hali ya amani ya wasio haki. 4. Maana hawana maumivu katika kufa kwao, na mwili wao una nguvu.
Daudi analalamika na karibu kwamba karibu niteleze kufikiria kwamba wale ambao hawamchi Mungu wanafanikiwa, kama vile pia umekuwa na maswali haya.
Wanafanikiwa.
Kwa hivyo watu tazame ya kwamba huenda ikawa mtu anaenda kwa mganga, wengine Illuminati, wanaonekana wanafanikiwa, wanaendesha magari ya kifahari. Sasa anashangaa bwana, ni kana kwamba watu hawa wanafanya nini?
Wanafanikiwa.
Wanafanikiwa kuliko wale ambao wanamtegemea Mungu.
Kumbe si wa kwanza, na hata wengi wameamua kwenda kwa waganga. Hata kuna wakati mmoja nikiwa katika huduma, mama mmoja akuja kwangu nyumbani anasema, mchungaji, mwalimu, tafadhali naomba ukuje uombe kwangu nyumbani. Niko na shida kabisa. Naona jirani yangu anafanikiwa kwa biashara, mimi mwenyewe sifanikiwi. Wateja hawaji kwangu. Na mama mmoja amekuja kwangu kuniambia kwamba kuja nikupeleke kwa yule mtu atakayekuombea ili ufanikiwe kwa nini?
Kwa biashara.
Kwa biashara.
Kwa biashara. Kwa ufupi tu, alipofika kule akaambiwa sasa sikiangalia kwa ile kioo. Alipoangalia kwa kioo akaona picha na sura ya mumewe. Akaambiwa basi tunahitaji huyu ili uweze
Eh?
Kubarikiwa.
kubarikiwa.
Mwalimu unasema nini?
Ninakwambia kweli, aliyekuja kushuhudia na kuja kusema kwamba twende tukamwombee, Basi alipofika pale akapiga simu akaona kwamba kumbe ni mume wangu atolewe kafara au mwanangu.
Sasa
Sasa akaona the only mahali ambapo nikakimbilia tu ni kutafuta wachungaji wa kuja waniombee.
Kwa hivyo alitoroka kule.
Alikimbia.
Oh.
Na alipofika tukafika kwake nyumbani, ana hema kweli. Akasema tafadhali ninakuja kutubu, nimekosea kwa sababu mimi nimeenda nikidhani ya kwamba naenda kupata msaada ili biashara yangu ifanye nini? Inawiri.
Inawiri.
Nikueleze mtazamaji, mama huyu ilibidi atueleze shida iliyomfanya. Kwa hivyo wengi wanadhani ya kwamba kwa kukimbilia msaada huo, lakini baada hata kuomba na kumpatia tumaini ya kwamba kuna Mungu anayeweza kutubariki, aliweza kutubu. Na kwa hivyo naamini ya kwamba wengi wana tatizo kama hilo. Wanaona kwamba tukimbilie waganga na wachawi huenda ikawa watatupatia nini? Kufaulu. Hata wanafunzi kila mahali wanapopita wapo. Na ndugu ndio anauliza sasa, wanaonekana wanafanikiwa. Mwalimu, una yapi hapa?
Asante sana.
Naam.
Nashukuru kwa yale ambaye umeelezea na ni ukweli ni namna hiyo. Nimekuwa na kisa kama hiyo pia, lakini kwa sababu ya muda sahihi hatutaweza kueleza. Kile kitu ambaye nilikuwa nataka niseme ni kwamba Mungu anabariki. Kwanza vitu vyote ambavyo viko duniani ni Mungu ndiye amefanya namna gani?
Ameviumba.
Ameviumba na ndiye amepeana.
Na ni vyake.
Hivi vitu vyote ni vyake.
Naam.
Wewe kwanza mwenyewe kupumua peke yake, hii breathe.
Hiyo
Hii.
Hewa.
kupumua maisha hii hewa safi.
Nani amekupatia? Unasema wewe ni maskini na unaendelea kupumua.
Na unaishi. Uhai ni ya nani?
Wewe ni nani? Nani?
Kitabu cha Zaburi 24 mstari wa kwanza, 124 inasema kwamba mstari wa kwanza, inji na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana.
Yeah. Ni mali ya Mungu.
Dunia na wote wakao ndani yake Ni mali ya Mungu.
Ni mali ya Bwana. Kwa hivyo Mungu ametubariki ajabu sana.
Ni tajiri.
Jinsi ulivyo namna hii.
Hakika.
Mungu amekufanya namna gani? Amekubaraka gani zaidi ya hii ndio ungetaka? Jambo lingine, shetani pia akajua ya kwamba oh, kumbe watu mkimbilia Mungu kwa sababu ya baraka. Ndipo akamjaribu Ayubu kwa sababu ya ile mali yake. Lakini pia akamwambia Yesu katika jaribu la jangwani kule. Katika kitabu ni cha Mathayo mlango ni wa 4 mstari wake ni wa kwanza na kuendelea. Zile jaribu ambazo aliweza kumwambia. Mojawapo linasema ya kwamba ukiniinamia mimi hivi, maana yake ukiniabudu mimi hivi, nitakupatia miliki yote ya dunia. Kwa hivyo saa hii usishangae watu wengi wametajirika duniani, wale ambaye hawamchi Mungu wa kweli, labda ni masanamu wanategemea, labda ni miungu zao wanafanya namna gani?
Wanaitegemea.
Wanategemea. Na huku wanaendelea kufanya namna gani? Kufanikiwa. Usisahau ile jambo ambalo shetani alimwambia Yesu. Mtu yeyote atakayeniinamia mimi hivi, mimi humpa utajiri wote wa nini?
Nitampa utajiri.
Wa dunia.
Naam.
Lakini sikiza utajiri nyingine ambaye Yesu Kristo alikuwa anazungumzia. Katika kitabu ni cha Yakobo 2 mstari wake ni wa 5. Hebu tuweze kusoma hiyo, alafu tuangalie ni gani Yesu anahitaji sasa mimi na wewe tuweze kuwa nayo.
Yakobo 2:5 inasema,
Yeah. Inasema,
ndugu zangu wapenzi,
wasikilizaji, watazamaji, ninyi ni wapenzi. Biblia inasemaje?
Ndugu zangu wapenzi, sikilizeni.
Ndio. Yeah.
Je, Mungu hakuwachagua maskini wa dunia wawe matajiri wa imani? Kumradi, acha nirudie.
Rejelea.
Je, Mungu hakuwachagua maskini wa dunia wawe matajiri wa imani na warithi wa ufalme aliowaahidia wampendao?
Hasa angalia swali ambaye Mungu anauliza. Ama huyu mwanafunzi wa Yesu anasema, anawaambia maskini, je, Mungu hakuwachagua maskini wa dunia ili aweze kuwafanya kuwa matajiri katika hali ya kiroho na warithi sawasawa na ahadi ya Mungu? Kwa hivyo wewe ukiwa maskini haujatajirika kiwango ile ambaye wengine wametajirika, wamejenga magorofa, wana magari, wakati wewe uko na baskeli, uko na ulbar, ama hata labda hii hauna.
Mwalimu, ni kweli mwalimu. Hebu kidogo pia tuweze kuangalia, je, Mungu utajirisha? Kwa hivyo tumegundua kwamba waweza kutajirika ama kufaulu kama utamtumainia huyu Mungu wa dunia shetani.
Yeah.
Na pia Mungu anasema ni kwenye Methali 8 mstari wa 17 na 18 kwamba si kwamba ya kwamba Mungu wetu hawezi kubariki, lakini anatubariki na kutajirisha kulingana na uwezo tulio nao kwa kuweza kutumia vile.
Yeah. Anatajirisha.
Hebu inasemaje msomaji?
Au Mithali.
Mwalimu? Inasema, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia. Kwa hivyo utajiri wa Mungu hachanganyi na huzuni. Mtazamaji mahali pote ulipo, ndugu ameuliza swali nzuri sana ya kwamba wengi wanaonekana wanafanikiwa, wengi wanaonekana wananawiri na kuwa na afya na waonekana matatizo wanapoenda kinyume cha Mungu.
Na amekuwa akiwa na swali hili na dukuduku ya kwamba yaonekana wale wasiomcha Mungu wanafanikiwa sana zaidi ya wale ambao wanamcha Mungu. Na ndio maana leo tungependa kueleza ndugu wapendwa, Mungu yupo, aliumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Mungu aliye na uwezo wa kujua mambo tangu mwanzo mpaka mwisho wake. Mungu ambaye anatajirisha na anaongeza pia na haki ndani yake. Ni Mungu wa kweli ambaye yafaa tuweze kumwabudu katika dunia hii. Kama wote tungemwabudu Mungu, ulimwengu huu ungekuwa na amani wa pekee. Ulimwengu huu ungekuwa na tumaini wa pekee. Hakuna mauaji yangefanyika kwa sababu Mungu ni pendo. Mtazamaji wangu, ningekuomba uweze kumwamini huyu Mungu wa kweli, uweze kutumainia huyu Mungu wa kweli, kwa sababu yeye anaahidi ya kwamba hatakuacha. Kama vile Paulo pia anaelezea kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 17 kwamba sisi zote tumeumbwa kutokana na Mungu na kwake tunakwenda, tunaishi. Na hata kama unamtafuta Mungu huyu wa kweli kwa kumpapasa, utampata. Ningekuomba kwamba endelea kuwa nasi. Tunakipenda Mungu aweze kubariki, tumtumainie huyu Mungu wa kweli kwa shida na kwa raha, kwa sababu ametuahidi atakuwa pamoja nasi na atatusaidia. Mungu akubariki hadi kipindi kipindi kingine kitakayokuja. Mungu awe nasi na aweze kubariki.